Jamani, kwani inaumiza?
Subiri kwanza kidogo. Kwani dada hawezi kunyoa na kiwembe?
Bwana hapa mjini kiwembe cha nini? Hebu tulia kunyonya. Kwani inauma?
Inauma.
Hujazoea tu, haiumi wala nini. Sasa nikuache basi niende hapo dukani nichukue vocha.
Mm. Ah.
Eh.
Sawa, lakini si unajua mimi mgeni huku dada.
Ah, sichelewi kwa sababu lazima nije nilipe ndo tuondoke. Hata kama umalize usiondoke mpaka nije.
Ah.
Kaka nakuja.
Ah.
Una vocha? Naomba vocha. Ah, Shem.
Oh, shemeji vipi?
Safi mama.
Sawa, kwema?
Kwema.
Mzima?
Mzima.
Ah, zidi kupendeza shemeji.
Habari ya siku? Ushaanza masiara.
Eh, niambie.
Safi, mmenisusa.
Mizunguko shemeji. Unajua maisha ya sasa jinsi yalivyo hapa na pale, maisha hayawezi kuendelea.
Sasa hivi lazima tupambane.
Niambie.
Sasa hapo kwanza nyumbani kwangu na mgeni.
Mm. Mgeni?
Eh.
Mgeni gani?
Nilimwacha hapo saluni ananyoa nywele nikuja kuchukua vocha.
Mgeni gani wewe tena shemeji?
Mgeni mwanaume.
Mwanaume?
Eh.
Mume mwenzangu eh?
Ah, mgeni bwana. Twende ukamuone.
Sikiliza shemeji, umesikia? Kwa sababu kuna jamaa amenipigia simu naenda Kinondoni. Sawa eh? Na maana kwamba huyo mgeni kesho nitakuja kumuona nyumbani. Si bado yupo?
Bwana ataondoka.
Anaondoka au yupo?
Ataondoka siku mbili hizi. Twende leo.
Basi sikiliza, usijali. Mimi nitaenda then kama saa moja moja naweza nikaja nyumbani kwako.
Kweli.
Eh. Au sio?
Haya, msalimie Clara ila
Kama kuna tatizo niambie, lakini kama mgeni ni maalum zaidi. Sasa sidhani kama nitawahi, ila nadhani hata kesho huyo mgeni nitamuona.
bwana twende leo ataondoka.
Ah, no shemeji, umesikia? Nitamuona hata kesho.
Kweli.
Sababu si yupo au ataondoka leo?
Bado yupo.
Yupo eh? Basi haina mbaya. Mimi kesho nitakuja, nitamuona shemeji, sina wasiwasi.
Haya, msalimie Clara.
Au sio? Clara yupo na muda wote nikuulizia.
Eti.
Eh.
Basi ngoja niweke vocha nipige.
Au sio shemeji? Basi kazi usijali.
Ah, poa. Haya.
Ah, haina tabu.
Sawa.
Haya. Da, naomba vocha hapo.
Wow. Je, sikutarajia kama utafika.
Nimeshafika hivyo, amini hivyo nishafika.
Na ahadi za kizungu hizo.
Eh, mimi mwenyewe mzungu, sina hadi za Kiswahili.
Ndio maana nakupenda sana.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Kweli.
Okay baby. Mbona hutaki kunitambulisha kwenu? Tuko kwenye mahusiano muda mrefu mpenzi wangu, lakini mpaka leo hujanitambulisha kwenu. Au sistahili kuwa mke?
Nyumbani ningekwambia utafika.
Lini?
Nikikupeleka ghafla bin vuu watu watashangaa. Halafu itoshe heshima yako itashuka. Nataka nikupeleke nyumbani nikutambulishe mchumba wangu. Eh? Nikutambulishe wewe kama mke wangu mtarajiwa. Kila mtu akuthamini.
Mimi nimechoka bwana.
Mimi mpenzi wangu kweli.
Nimechoka. Tuko kwenye mahusiano muda mrefu, lakini kwenu hutaki kunitambulisha.
Hamna, mpenzi wangu. Nakutambulisha. Muda wowote utafika pale nitakutambulisha na watu naokaa nao walionizunguka ili wajue kama wewe ni mchumba wangu.
Kweli?
Haki Mungu. Aha, kwa hiyo natoka leo.
Tuondoke, tumeshamaliza maongezi.
Lakini nyumbani urudi.
Ah.
Urudi leo.
Sema.
Mm.
Ila nitakumisi kweli. Unajua nishakuzoea.
Nizidi nini? Sema ndio hivyo, hakuna jinsi.
Nishakuzoea kwa kweli, nikirudi mwenyewe nakuta sangi ushanisaidia kufagia. Sasa hivi nyumba ile itanilemea peke yangu.
Nitarudi, sijali.
Tatizo nao una haraka.
Mama, unajua mama kule nimemwacha peke yake. Kwa hiyo najisi nakaa nakula vizuri lakini sina amani.
Ila usikose kuja jamani kunitembelea tena.
Usijali.
Na ukifika ushaona umeshuka tu kituoni.
Mm. Mm.
Kwa sababu namba yangu nayo, nenda hata kibanda cha simu chochote.
Yaani
Chukua namba yangu afu unijulishe bwana, mzigo umeshafika angalau niwe na amani.
usijali, yaani mimi mwenyewe naondoka tu dada yangu. Lakini kusema kweli natamani sana ningebaki.
Ila basi ukienda usikae sana ndugu.
Usijali, nitajitahidi mpango.
Msalimie sana mama.
Ah.
Vizuri sana kijana wangu.
Asante sana.
Mimi napenda sana kazi zenye weledi zenye pesa kama hizi. Hongera kwa hilo.
Asante sana. Ila sijapenda majukumu ambayo mmenipa. Mmenipa majukumu makubwa sana, ningekufa.
Usinichekeshe mzawa. Nishatumia pesa nyingi kukusomesha nje na ndani ya nchi hii. Kufa ni uzembe wako. Alikufa Yesu Kristo mpaka leo ulimwengu ameugawa. Wako watu wanaamini Yesu alisulubiwa na wengine wanaamini Yesu amepandwa. Mungu anajua Yesu yuko wapi. Kifo chako zawa mzawa haitapigwa hata nyimbo ya taifa. Kufa tu ni uzembe wako.
Leo Boss Maki, naamini kama kweli wewe ni katili. Unajua mimi bado kijana mdogo sana.
Mzawa, sihitaji habari za kipumbavu na utoto unaniletea kunyonya kwa mama yake. Hii ni kazi. Lakini mzawa, usiniletee habari hizo. Ulisaini kazi hii, kinachokupa utamu na uchungu kitakupa. Nishapoteza zaidi ya vijana 350 kwenye mkono wangu. Sembuse wewe mzawa.
Kuelewa bosi. Nimekuelewa sana na tajitahidi kuhakikisha naweza kuyamudu majukumu yako.
Potea mbele ya macho yangu mzawa.
Asante bosi.
Clara, Clara. Ina maana unione hapo?
Nini?
Umetokea wapi sasa?
Kwani vipi?
Maana vipi unaniuliza wewe hujaniona hapa? Tangu tukijana saa 8, unarudi leo saa 4 asubuhi. Ulikuwa wapi?
Usinipigie kelele. Ndio nishakwambia nina uwezo wa kwenda popote ninapotaka. Kwa hiyo usinisumbue kabisa wala usiniguse. Ndio nishasema hivyo.
Clara, sikiliza. Tambua mimi ni mumeo, sawa? Na haki ya kukuuliza wewe, sawa? Ulikuwa wapi?
Unaniuliza ili iweje?
Na haki ya kukuuliza. Hii ni wigi na hii shati na hiki kisi kidude chako fulani kiapa hiki. Eh? Umetoka jana saa 8. Unarudi leo saa 4, ulikuwa wapi?
Nimekitoa wapi? Nina uwezo wa kupata kokote kule. Kwani mimi si mwanamke?
Naomba niambie. Ulikuwa wapi?
Ndio nishakwambia nilikuwa hospitali. Unataka nini tena? Tena sikiliza, una bahati kwa sababu mimba haijatoka. Cha kwanza, dokta akasema siruhusiwi kufua, siruhusiwi kupika, siruhusiwi kuosha vyombo wala kuchota maji wala kufanya kitu chochote. Sasa basi, kama unataka kuitwa baba, niguse. Na kama pia hutaki kuitwa baba, pia niguse.
Sikiza my dear. Mimi ni mumeo.
Niache.
Naomba sikilize please.
Niache, nishakwambia.
Naomba nisikilize. Naomba nisikilize. Mimi ni mumeo.
Dokta akasema usiniguse.
Kama kuna tatizo mimi nitalijua.
Nishasema hivi usiniguse. Niache kama nilivyo. Yaani hivi hivi, niache hivi hivi.
Clara. Ina maana mimi ni mpole sana. Ni mnyonge sana. Mpaka mwanamke anafikia hatua ya kunipanda mimi kichwani kweli? Clara.
Mambo mrembo.
Safi, shikamoo.
Hebu njoo basi kwanza, sogea karibu. Mbona unakuwa hivyo? Sogea karibu. Mbona unakuwa muoga jamani?
Kwani vipi?
Sisi tunaongea jamani, sogea karibu. Mbona tunaogopana kati wote binadamu jamani? Eh? Kwani kuna ubaya mimi na wewe tukizungumza kidogo? Alafu mimi nashangaa kwani unaniamkia? Mimi mwanafunzi mwenzio jamani.
Mwanafunzi? Mwanafunzi unanyoa kiduka afu umefika ndevu.
Usishangae kufuga ndevu na kunywa viduku. Sisi tunasoma shule za international. Tunafuga mpaka rasta. Unashangaa kiduku. Sikia, hivi unajua kama wewe ni mzuri sana?
Mimi mzuri?
Jitazame juu mpaka chini ulivyo mrembo. Mama, wewe mzuri. Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi nataka kukuoa.
Unioe? Mimi mwanafunzi wewe mwanafunzi tunaoanaje?
Nataka kukuoa. Sasa ndio inakuwa ndoa ya kwanza wanafunzi kwa wanafunzi tunaoana.